Mlangoni, tukae humo ndani. Nikasema hapana, tutaenda. Akaniambia haina shida mtumishi, wewe kama unataka hamia pale, mimi na watoto tunaenda. Alinifanyia jeuri, nikatamani nikashtaki kwa mchungaji, lakini nikaona unajua, ndani ya muda mfupi, ndani ya mwezi mmoja ile nyumba tukaimaliza, ingawa tulihamia hivyo hivyo. Watu wanapita njiani wanachungulia, wanaona vitambaa madirishani, wanachungulia, kumbe ndo tumelala, ndo chumbani kwa baba na mama. Ha, kumbe kuna watu. Tunasema ndio, za asubuhi jamani. Mungu akatujalia tukaimaliza ile nyumba haraka sana, tukaanza kukaa mahali pazuri. Rafiki zangu sasa watumishi wanakuja wananiambia, mtumishi hongera sana bwana, yaani wewe umehamia tu Dodoma na kujenga, wenzako tuna miaka 10 hata viwanja hatuna. Hongera sana mtumishi. Naambia ya, nilijipanga kwa kweli. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Alinifundisha kitu. Tulipomaliza nilikaa naye nikamwambia, mke wangu nakushukuru. Usingekuwa wewe ningekuwa sijajenga. Mpaka leo ningekuwa sina hii heshima niliyo nayo kwamba nina nyumba, kwa sababu watu wanatutambuaga sisi wakina baba ndio wenye nyumba. Lakini imejengwaje jengwaje, hiyo ni siri yetu sisi wenyewe. Na sisi wenye wanawake ambao akili zao sio kubwa sana kama wale wa kizazi cha leo wenye akili sana, akifanya chochote yeye credit anazipeleka kwa baba. Namshukuru mume wangu, ambia ya. Lakini hamna kitu, unajua hapa asingekuwa yeye hapa tusingetoboa. Akanifundisha kitu, akaniambia, mume wangu sikiliza, kwenye maisha haya jifunze hiki kitu kimoja siku zote, jifunze kuogelea ukiwa kwenye maji, usijifunze kuogelea ukiwa nje ya. Akaniambia hivi, sikiliza, kama unataka kuvuka mahali kwenye mto na ni njia hiyo hiyo, hakuna alternative nyingine yoyote. Akasema acha kupima kina cha maji, acha kupima kina cha maji. Akasema wewe ruka miguu yote miwili. Nikasema nikizama je, kama kawaida yangu. Akaniambia ukizama hata ukifa, watu historia yako itabaki kwamba marehemu amekufa na maji, ni shujaa. Alikuwa anajaribu kuvuka, amekufa akiwa shujaa. Hata risala yako inasomwa inawasumbua watu. Sio risala inasoma marehemu alizaliwa akahangaika kuvuka hapa akashindwa akafia hapa hapa. Hiyo risala sio nzuri hiyo. Watoto wa mjini wanasema jifunze kujilipua, kujivalisha mabomu wakati mwingine. Ndivyo maisha yanavyotaka. Simaanishi kwamba usitumie akili, tumia akili, lakini wakati mwingine akili huwa inagoma, mioyo yetu huwa inatusaliti wakati mwingine. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko chochote, una tabia ya kufisha. Moyo wako unaweza ukakwambia wewe huwezi chochote. Linakuja wazo, nenda ukalime, moyo unakwambia isiponyesha je? Wakati mwingine nenda kalime, jitose, ikinyesha sawa, isiponyesha sawa. Kuna watu wanaogopa kupoteza kuliko kawaida. Sikiliza, ili upate, jifunze kupoteza kwanza na uwe tayari na hilo. Hakuna mfanyabiashara ambaye hajawahi kupoteza. Tafuta mfanyabiashara yoyote aliyefanikiwa, muulize, kuna wakati aliwahi kupoteza mpaka akataka kupoteana kabisa duniani, lakini alifanya tena, alifanya tena, akafanya tena, mpaka leo kuna kitu kimesimama kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Jifanyie mabadiliko wewe mwenyewe. Wakati mwingine maisha ni haya haya. Kuna watu hawajawahi kuishi. Unajua kuna watu watakufa vibaya. Ngoja nimalize hapa. Kuna watu watakufa vibaya kweli kweli. Hajawahi kujenga nyumba anayoitaka, hajawahi kuendesha gari anayoitaka, hajawahi kula vizuri, hajawahi kuvaa vizuri, anakufa. Ndio maana sio kila anayekufa analukaluka. Wanyakyusa anasema anapilipita ni kwa sababu anaenda jehanamu. Mwingine macho yake yanafunguliwa kwamba mwanangu ndio unaondoka hivyo, angalia ulivyotakiwa kuwa. Kumbe nilitakiwa kuwa na magari mengi hivi. Kumbe nilitakiwa kuwa na viwanda. Ndio hivyo sasa, bora nirudi. Ndio anamalizikia ukamwambia, we mjinga wewe, ukirudi tena utafanya yale yale. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hata mabadiliko tu, hata kwenye mwili wake tu yeye anaogopa.
Swali lake la kwanza, hela zikiisha je? Hela zikiisha je? Yaani akili yake iko kwenye ile shilingi 5,000 alionayo, akili yake ndio iko hapo. Kwani wewe hujawahi kuona mtu muda wote yuko kwenye simu 150 nyota 150 nyota 00 reli di, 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 alafu anaenda angalia salio. Anajua kabisa kwenye simu yake kuna shilingi 62 na alishasongesha anadaiwa shilingi 2,000. Lakini baada ya hiyo 62 anaiangaliaga kama vile kuna muujiza utamletea hela huko ndani, kwa sababu akili yake iko kwenye kile alicho nacho. Hataki kuona Mungu anataka aone nini zaidi mbele yake. Sasa sikiliza, lazima kuwe na mabadiliko kwenye maisha yako. Nilimfurahia mama mmoja, tulikutana naye, tulikuwa kwenye kanisa moja. Akaniambia, mtumishi, umenitia moyo kweli kweli. Kwa nini? Akaniambia, mtumishi, mimi maisha yangu bwana ni mlevi wa magari, ni mama huyo. Ananiambia mume wangu alinikimbia, aliniachia watoto, hajaniachia chochote kitu kizuri kwenye maisha yangu. Ametuacha tukiwa maskini, lakini nimepambana kwa uwezo wangu na kwa nguvu zangu. Leo hii nina nyumba, nina watoto. Oh, umebarikiwa na Bwana. Umebarikiwa na Bwana. Haleluya. Leo ni siku nzuri kwa kweli. Akasema ameniachia, hakuniachia chochote. Akaniambia, lakini mtumishi, huwezi kuamini nimepigana kuliko kawaida. Anasema mimi kwa ulevi wangu siwezi nikakaa na gari mwaka mmoja. Lazima nibadilishe, kila baada ya mwaka lazima nibadilishe. Yaani ndo ulevi wangu. Cheki sasa Mnyakyusa mwenzangu hapa alivyosema, se matumizi mabaya ya hela, se matumizi. Kwa sababu hauna hizo hela ndio maana unasema hivyo. Unajidai unabana matumizi ya hela ambazo hata huna. Niwaambia watu mahali fulani, ukiona mtu anajidai mnyenyekevu sana, wewe jua hana hela. Hakunaga maskini mnyenyekevu. Ngoja apate hela ndipo utakapojua kwamba huyu ni mnyenyekevu kweli au sio mnyenyekevu. Nikamuuliza swali, una watoto wangapi? Akasema ameniachia watoto 4. Nikauliza shule wanayosoma, akanitajia shule anayosoma. Mimi watoto wangu hawakamati hiyo ada anayolipa, watoto 4 anawasomesha. Nikamuuliza una nyumba? Akaniambia nina nyumba 4. Mbeya hapa ninayo, Dar es Salaam ninazo 2, Arusha ninazo, nimepangisha na nafanya biashara hivi na hivi na hivi, naendaga hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama, Mungu akubariki sana. Lazima wako waliosema anafuja maisha, lakini yeye anajua amefanya nini mpaka amefika hapo. Haleluya. Sasa wewe mwenzako anabadilisha magari hivyo, wewe kubadilisha tu kanda mbili shughuli, kanda mbili tu, kanda mbili tu shughuli. Ulivaa ilikatika, ukapeleka kwa fundi akashona, ikakatika tena, akakwambia hapa inabidi tuweke ngozi, akashonea ngozi. Kanda mbili hiyo ya plastiki, plastiki na ngozi kwani vinaendaga? Akashonea ngozi, baadaye ikakatika tena, akaja akaweka kiraka na changuo na nini. Kwa hiyo huyu mtu hata ukimwangalia mavidole yamekaa hivi, kwa sababu akiingiza kanda mbili pale lazima atanue mavidole yanakaa hivi, ndio amekuwa mlemavu. Kwa nini? Ni anaogopa mabadiliko. Hela zikiisha je? Zitaishaje wakati huna? Wakati mwingine ili usiwe na pressure hiyo ndogo, kama inakupa pressure, wewe fanya kitu ambacho kitaufurahisha moyo wako, sio dhambi. Fanya kitu kitakachofurahisha moyo wako. Kwani wewe hujawahi kuona wakati hauna hela ulikuwa na amani? Yaani ulikuwa na amani kuliko kawaida. Lakini umebarikiwa na Bwana. Lakini ulivyoanza kupata 25,000 inakupa pressure hiyo. Yaani 25,000, yani ili uwe na amani iondoe. Fanya kitu kwa ajili yako mwenyewe. Ushauri wangu ni hivi, hata kama huna uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa, anza mazoezi. Mwambie mwenzako anza mazoezi. Mwambie mwenzako anza mazoezi. Haleluya. Haleluya. Kufanya mabadiliko tu nyumbani kwangu, kufanya mabadiliko tu nyumbani kwako mpaka leo pagumu. Godoro unalolalia ni lile ambalo waliletaga kwenye send off zawadi. Mpaka leo limeisha. Ukilala kila siku ukiamka, yani upande huu mgongo unauma. Yani badilisha godoro. He, bei kwa kweli mwe bei. Duniani tunaishi mara moja. Wakati mwingine ishi hata mara moja, mtu wa Mungu. Furahia maisha hata mara moja. Ishi. Wewe toka mwanzo una TV yale ya zamani yenye kisogo yale ndio liko sebuleni pale.
Ilianza kubadilika rangi, ilikuwa ya blue, saizi black and white. Ukiangalia taarifa habari lazima, naomba miwani, naomba miwani.